Watoto tatu, hiyo si unaona ni hasara kubwa sana.
Women from pastoral communities have embraced cricket farming to diversify their livelihoods. For years, the communities in semi-arid region of northern Kenya have relied on livestock as their main economic lifeline. But in the recent years, recurrent droughts have decimated the animals, leading to massive losses. However, women from the same area have now embraced cricket rearing as an adaptation measure against climate change. By welcoming the alien idea of rearing protein-rich insects as a way of diversifying their livelihoods, the women from four counties hope to change their fortunes through economic development.
Either for food or feed, we base it on what they already have in the community, so that it's familiar, they are familiar to it. But all we need is to create an environment where they can grow it in larger volumes, to break the barrier of seasonal availability.
So things kama hizo protein yenye mnatuelezea, maybe hizo cricket farming kama itakuwa ni the cheapest alternative source of protein incorporate kwa chakula, maybe hiyo chicken farming ingekuwa easy for the farmers.
Nilikuja kugundua kuwa hiyo cricket ni iko na faida sana, kwa sababu hata kama kwa sababu Masai ukimwambia sasa hii chakula iko na cricket ama iko na njirijiri, sioni, sidhani kama atakula. Lakini kama hata mimi siwezi kula, najua kuna mifugo, tuko na mifugo, sisi ni wafugaji, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, ndio hiyo kuku sahii tuko naye. Sasa si, unaona sasa inapea afya kwa nini?
Kwa maoni yangu mimi nitaona tutafurahia matokeo ya nyuma ya hii crickets ambayo tuko nazo saa hizi. Hata tumejua kulelea na kupea pia chakula, hata tumejua kufuga.
And the Gabra and Sanach